Unapokuwa kwenye mlo wa kibiashara, yaani kwa Kiingereza tunasema business dinner, aidha umewatoa wateja chakula cha usiku, ama pale ofisini kuna kashughuli kamejumuisha mlo, basi hiyo tayari inajulikana kama business dinner. Na mlo huu unaongozwa na taratibu za kiofisi. Hata kama kuna mlo pale na kuna vinywaji, haimaanishi kwamba hauko kazini. Hivyo basi ni muhimu ukaendelea kujiconduct kama mtu ambaye anatambua yuko ofisini, ukaangalia ni baadhi ya mazungumzo gani ufanye na yapi usifanye, ni kiasi gani ule, ni kiasi gani uonyeshe kujali mahitaji ya wengine pale mezani na kadhalika. Kwa mfano, unapokuwa unachukua chakula, ni vizuri ukaangalia tu kile ambacho kiko karibu yako, usiangalie ile sahani kwa lengo la kutafuta kipi ni kikubwa hapa zaidi. Hapana, uko kwenye eneo la kazi na lengo pale sio kula.